Enzi Bwana asifiwe. Habarini za asubuhi. Tunamshukuru sana Mungu tena asubuhi ya leo kwa rehema zake na fadhili zake. Inaonyesha tu kwamba hakuna ambaye si wa muhimu katika macho ya Mungu na wote ni wa muhimu. Kwa hiyo tunapohitaji kuanza kipindi chetu, niwaalike tusimame tuombe. Baba mwema, asante tena kwa asubuhi nyingine njema. Tumeiona siku nyingine ikidhihirisha wema wako na fadhili zako kwetu. Tumekuja tena kuanza siku ya leo pamoja nawe tupate maongozo yako. Njoo ukaweze kutamalaki sehemu hii, kila neno litakalotoka katika mimbari hii likaweze kuwa la uponyaji kwetu. Kwa pamoja na wasikilizaji wetu na watazamaji ambao wako katika mitandao, wabariki na ukasikie maombi yao pia katika siku ya leo. Hata ambao wamekuja hapa kanisani, Baba wa mbinguni, naomba usiwapungukie, kutana nao katika mahitaji yao. Tunajiweka mkononi mwako tukiamini utakuwa nasi katika jina la Yesu. Amen. Wimbo namba 89. Bwana, asubuhi kucha nitakuinua, sauti yangu kuomba nipate baraka, na kuomba Roho wako niongozwe nayo, nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Wanaokutegemea umlinzi wao, matumaini wanayo utayatimiza. Na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu nitaingia na wimbo pale kusujudu. Amen.
Bwana ni mwema wakati wote. Nipende kukaribisha katika siku nyingine. Niko mbele yenu kuwaletea kesha la asubuhi lenye kichwa kinachosema dhamira ndiyo nguvu ya maamuzi. Dhamira ndiyo nguvu ya maamuzi. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2, nalo lasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Katika dhamira kuna mambo mawili ambayo tunapaswa kuyazingatia sisi kama Wakristo. Dhamira zetu kuna pande mbili, kuna kutii na kuasi. Sasa katika dhamira tutaangalia mambo yote mawili, ambapo jambo la kwanza tutaangalia katika kuasi. Nasema hakuna kitu kitakachokuweka mbali na Mungu bila dhamira yenye uasi. Yaani huwezi kujitenga na Mungu bila kuwa na dhamira ya uasi. Lakini jambo la pili lasema dhamira ni nguvu iongozayo katika asili ya mwanadamu. Ikiwa dhamira itawekwa sawa, mtu atakuwa sawa. Kwa hiyo dhamira zetu tukiziweka katika kumtii Mungu katika maisha yetu ya Kikristo, tutakuwa sawa. Jambo la tatu linasema dhamira ni uamuzi au uwezo wa kuamua ufanyao kazi ndani ya wanadamu kuchagua kumtii au kutomtii Mungu. Jambo la nne na la muhimu sana lasema, utakuwa hatarini daima mpaka utakapoelewa nguvu ya kweli ya dhamira. Kwa tutakapoijua nguvu ya kweli ya dhamira tutaondoka hatarini, lakini tusipoijua nguvu ya kweli ya dhamira tutaendelea kuwa hatarini na kushindwa kumtii Mungu. Lakini neno la leo latia nguvu kwa kusema kwamba tusiogope. Unaweza ukaamini na kuahidi kila kitu, lakini ahadi zako na imani yako haviwezi kuwa na maana mpaka pale utakapoiweka dhamira yako mahali sahihi. Kwa hiyo kuahidi kwetu na dhamira zetu zitakuwa za maana tutakapoziweka katika mahali sahihi, na mahali sahihi tunajua ni kumtii Mungu. Ikiwa unataka kuvipiga vita vya imani kwa uwezo wa dhamira yako, hakuna shaka kwamba utashinda. Kwa dhamira zetu tukiziweka katika kupiga vita vya imani, tunaambiwa kabisa kwamba hakuna shaka tutashinda. Kuna ahadi za Mungu hapa zipo juu ya dhamira zetu. Ahadi ya kwanza inasema, unapoisamilisha dhamira yako kwake, kwa haraka sana anakuongoza na kufanya kazi ndani yako ili kutimiza kusudi lake jema. Jambo la pili nasema, asili yako inawekwa chini ya udhibiti wa Roho Mtakatifu, hata mawazo yako yanatiishwa kwake. Kwa dhamira zetu tutakapoziweka kwa Mungu, tunaambiwa kabisa kwamba asili yetu itawekwa chini ya Roho Mtakatifu. Lakini jambo la tatu, ikiwa huwezi kudhibiti mihemko yako, hisia zako kama unavyoweza kutamani. Kila mtu ana malengo yake ili kudhibiti hisia zake. Sasa ikiwa huwezi kufikia yale malengo yako, tunaambiwa kwamba unaweza kudhibiti dhamira yako. Kwa dhamira zetu tunaweza kudhibiti kwamba naamua kumtii Mungu. Unaona, ukiamua kumtii Mungu, kwa hiyo mabadiliko yatafanyika katika maisha yako. Unapoisamilisha dhamira yako kwa Yesu, maisha yako yatafichwa pamoja na Kristo kwa Mungu. Jambo la mwisho la kuangalia hapa, tunaambiwa kwamba huwezi kamwe kufanikiwa katika kujiinua mwenyewe isipokuwa dhamira yako iwepo katika upande wa Kristo. Ukishirikiana na Roho wa Mungu, usihisi kuwa huwezi, lakini sema ninaweza, nitafanya. Na Mungu ameahidi Roho wake Mtakatifu kukusaidia katika kila jitihada madhubuti. Kwa hiyo nipende kuwasihi ndugu zangu, tuchague kumtii Mungu, ndio itakuwa dhamira yetu sahihi katika maisha yetu ya Kikristo. Basi kwa unyenyekevu tupige magoti tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uishiye mahali pa siri juu mbinguni, tunakushukuru kwa ulinzi wako na upendo wako, umeweza kutuamsha tukiwa wazima, jina lako litukuzwe. Katika asubuhi ya leo tumejifunza juu ya dhamira. Tunakuomba nguvu zako na uwezo wako katuongoze katika kufanya dhamira zetu kukutii wewe. Tupatie nguvu, tupatie nia thabiti katika kukuheshimu na kukutii wewe. Lakini katika maisha yetu tunahitaji uongozi wako. Katika shughuli zetu tunahitaji uongozi wako. Endelea kututia nguvu, endelea kututia moyo. Bariki biashara zetu, bariki masomo yetu, bariki familia zetu. Ongeza amani katika maisha yetu, ongeza furaha katika maisha yetu. Baba Mungu, waliofika hapa asubuhi na walioko mtandaoni, tunawakabidhi mikononi mwako. Endelea kuwabariki, endelea kuwatia nguvu, wasikate tamaa kuendelea kufuatilia neno lako, lakini pia wasikate tamaa kuendelea kukutii wewe. Waamini kwamba siku moja utarudi na kutuchukua na kutupeleka mbinguni. Tunaomba haya kupitia pendo mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Jamani, habarini za asubuhi. Bwana asifiwe. Wiki hii tumekuwa tunaangalia kuyakabili magereza na ikanikumbusha tushirikiane wimbo huu kuhusiana na Paulo na Sila. Najua tumeusikia wakati fulani, lakini leo unaweza ukawa na maana nyingine, kuyakabili magereza. Haleluya. In prisoners' chains, with a bleeding stripes, Paul and Silas Prayed that night, and in their pain began to sing. Their chains were loosed and they were free. I bless your name. I bless your name. I give you honor. I give you praise. You are the light, the truth, the way. I bless your name. I bless your name. Some midnight hour when you should fight, you are in a prison of your mind. Sing out and praise, defy those chains, and they will fall. In Jesus' name, we bless your name. We bless your name. We give you honor, give you praise. You are the light, the truth, the way. I bless your name. I bless your name. You are the light, the truth, the way. I bless your name. We bless your name.
Bwana kubariki sana kwa ajili ya wimbo huo mzuri ambao unaendelea kutukumbusha namna ya kuyakabili magereza. Habarini za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tena Mungu wetu amekuwa mwaminifu kwetu kwa kutupatia pambazuko jema, kutuhakikishia ulinzi, kwa kutia nguvu katika miili yetu na kutuleta katika hema yake. Jina lake litukuzwe sana. Ni wakaribishe wote wale waliofika mahali hapa na wale wanaotufuatilia katika YouTube channel ya kanisa hili la Magomeni mahali mlipo. Tunatiwa moyo kwa kujali kwenu. Bwana wabariki mahali mlipo. Asubuhi ya leo niwaalike tena kwa sababu ya muda wetu, twende katika kitabu chetu kile kile tulichokisoma jana asubuhi, Matendo ya Mitume 16 aya ya 20, aya 20 na 23, aya 23 tutasoma hapo. Jana tulisoma kuanzia aya 25. Leo tutasoma kuanzia aya 23. Utagundua kwamba nimeongeza hapo versi mbili hapo juu nikiwa na maana ya kitu fulani tunachotakiwa kujadili asubuhi ya leo. Biblia inaandika maneno haya. Nasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Pigia mstari hako. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Bwana Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko, tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Asante fundi mitambo. Yule mlinzi wa gereza akaamuka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Mwisho wa kusoma asubuhi ya leo. Somo letu linasema namna ya kuyakabili magereza. Kuyakabili magereza. Sasa leo ni sehemu ya ngapi? Sehemu ya 4. Tuombe. Baba, asante tena asubuhi ya leo, kwa kuwa bado wema wako unatuandama siku zote za maisha yetu. Mara hii tena tunapokaribia katika meza yako ya mkate wa uzima, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuhudumie kwa kutulisha mkate huu hata tumeshiba kwa uzima wa milele. Neema yako itutoshe asubuhi hii, maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Katika sehemu ya jana tulisema ya kwamba kazi ya utume imefanikiwa. Imetoka katika nchi ya Israeli hapa Yerusalemu, ikapata hatua zingine mamia, ikaenda mpaka Asia ndogo, na ikapiga hatua ikaenda mpaka Ulaya. Na anayeinjinia ni huyu mtu anaitwa Paulo.
Wachambuzi wa Biblia wanasema alitembea katika safari ya utume nchi kavu zaidi ya maili 14,000 katika maisha yake. Akatembea katika maji zaidi ya maili 9,000 katika maisha yake. Unaweza ukapiga picha katika usafiri dhaifu wa wakati ule. Ndio maana aliweza kutoka Yerusalemu akaenda Asia, akaenda mpaka Ulaya. Na tuliposoma yuko katika safari yake ya kimishonari ya pili, na amefika katika eneo hili la Makedonia, katika mji wa Filipi. Biblia inasema ya kwamba akafanikiwa sana kwa kazi hii ya utume. Na ndipo tatizo likatokea. Jana tulisema na baada ya tatizo hili, kama matokeo ya kufanikiwa kwake, Paulo na Sila wanakamatwa, wanatupwa gerezani. Wakiwa hapa gerezani, Biblia inasema ya kwamba leo tuliposoma sasa, wakawekwa chini ya uangalizi maalum. Huyu mkuu wa gereza akapewa special task ya kufuatilia, kutaka kujua watu hawa wako katika mazingira gani. Wamekula bakora, wamejaa majeraha, wamevuliwa nguo, na sasa wanarudishiwa nguo zao na kutupwa katika gereza. Biblia inasema alipopewa jukumu huyu askari, na yeye akazingatia sawa sawa na maelekezo aliyopewa, akawafunga miguu yao na kitu kinachoitwa kwa mti wa mkatale, na kisha akawachukua akawapeleka akawaingiza hapa selo. Alipofika hapa selo, akawachukua tena akawaingiza kwenye chumba cha ndani. Naomba hapa nirudie, mtu mmoja aelewe. Katika magereza yote ya jamii ya Warumi wakati ule na jamii ya Kiyahudi, kulikuwa na maeneo mawili unapoingia kule selo. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la mahabusu ama wafungwa ambao si katika uangalizi maalum sana. Hili ni eneo la kwanza. Eneo la pili lilikuwa ni eneo ambalo linaitwa eneo la ndani la giza kabisa. Wanakutupa huko, maana huko ni mahali pa uangalizi maalum, wanakuweka huko. Sasa Biblia yangu inasema walipomkamata Paulo na Sila wakampitisha, akapita hapa kwenye eneo la kwanza hapa. Hii selo hii unaweza ukapata access ya kuonana hata kama na ndugu zako wanakuja kukutazama. Unaweza ukapata access ya kusalimiana na watu wanaokuja kwa ajili ya kukusalimia. Lakini hii ya ndani hii, wewe unakuwa under intensive care. Akatupa huko. Wamefungwa mikatale katika miguu yao, eneo la giza kabisa, na muda wote askari wamemulika macho yao mahali hapo. Na katika uangalizi huu Biblia inasema ndipo Paulo na Sila wakamuomba Bwana, wakaimba nyimbo. Jana tulisema wanataka tu kutufundisha kitu kinaitwa consistency ya kumtumikia Bwana, ya kwamba Paulo anataka kupeleka ujumbe kwetu ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kando ya kijito na ni Mungu wa katikati ya giza ndani ya magereza ya maisha yetu. Kuna mtu bado hajaitikia amina na anarudia tena. Usipoitikia shauri yako. Nitarudia hapa mpaka muda utaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajaelewa. Angalia kitu hiki. Paulo anataka kutuma ujumbe ya kwamba Bwana tunayemtumikia Ni Bwana wa nyakati yote, nyakati zote, nyakati za giza, nyakati za nuru, nyakati za furaha, nyakati za huzuni. Na kwa sababu hiyo ni Mungu wa pembezoni mwa kijito na ni Mungu katikati ya giza la gereza. Hivyo sasa wewe unajituma alafu watu hawajitumi. Sasa unapata shida gani hiyo wewe? Biblia inasema katikati ya maombi wakamwomba Bwana na wakaimba nyimbo. Sasa jana kwa sababu tulizungumza ajenda hizo, wakati wakimuomba Bwana na kuimba nyimbo, wamekula bakora, wako chini ya miti ya mikatale, wamefungwa. Biblia yangu na ya kwako inasema wakati wakiomba, wakati wakiimba, pakatokewa na tetemeko kuu katika gereza ile. Naomba hapa nirudie na naomba mnivumilie, nataka ninyoshe ka kitu hapa ambako umekuwa ukikatazama ni kana kwamba ni ka kawaida. Inasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu. Walikuwa wakimwomba Mungu. Walikuwa wakimwomba Mungu. Kuna lugha hapa imetumika, haina intention ya kumaanisha kwamba target yao ilikuwa ni gereza litikiswe. Naomba hapa ikae vizuri. Paulo kama kawaida yake walikuwa wakimuomba Mungu. Haleluya kanisa. Naona kuna mtu hajanielewa. Kwa kuwa desturi yao ni kumwomba Bwana, walimuomba katika kijito, wakamuomba nyumbani mwa Lidia, na sasa walikuwa wakimuomba Bwana. Haleluya. Halafu unexpected, maana lugha ya asili iliyotumika inasema ghafla na pasipo kutarajia. Na ninachotaka kumaanisha, watakatifu wa Bwana, hatuwezi kumpangia Bwana nini cha kufanya kwa watu wake. Yeye anajua namna anavyoweza kufanya kwa watu wake, ila tunachotakiwa kufanya sisi ni kuendelea kujenga mahusiano na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakimuomba Bwana, wanaimba kwake, wakimsifu Bwana, wanamuomba. Na Biblia inasema wakati wakimuomba, ghafla tetemeko likatokea, likaitikisa misingi ya gereza, likatikisa malango ya gereza, likatikisa na mikatale iliyoko miguuni mwa Paulo. Huyu Mungu muache awe Mungu. Likavunja vunja mikatale, likavunja vunja malango ya gereza yaliyofungwa, likatikisa. Na wakati linatikisa na kuvunja vunja, ninachofurahia hapa, watakatifu wa Bwana, muujiza sio juu ya tetemeko lililotikisa haya majengo. Muujiza kwenye hii sura ni namna tetemeko lilivyotikisa haya majengo likabakia bila kumudhuru yeyote aliyekuwa ndani ya gereza. Haleluya kanisa. Hujanielewa? Na maanisha kwamba kuna wakati Bwana wa majeshi hutuma tetemeko lake na kusheki maisha yetu na kuyatikisa maisha yetu. Naomba nikupendekezea asubuhi ya leo, usivunjike moyo, Tetemeko linalotikisa maisha yako. Habari njema ni kwamba linatikisa maisha yako ili kukuacha huru na kukuacha salama, sio kwa ajili ya kukuangamiza, sio kwa ajili ya kupoteza maisha yako. Bwana mwenyewe anajua pasipo tetemeko maisha yako yataendelea kukaa gerezani. Kwa hiyo mzee anaingia na shuku your life, anatikisa maisha yako kidogo, anakanyaga, anatikisa hapo vile vilivyokaa karibu na wewe, vinavyokung'ang'ania, vinakufunga. Akiisha kuvitikisa vinadondoka pembeni, lakini wewe unabaki ukiwa salama. Haleluya! Hilo ni jambo la kwanza ambalo naiona asubuhi ya leo. Jambo la pili, Biblia imeandika hapa ambacho ninakiona cha pekee ni kwamba mwandishi ana shida. Kama wote ni wasomaji wa Biblia, kwenye hii sura utagundua tangu tulipoanza mwanzo kule, mwandishi alikuwa amejiwekamo. Tukafika pembezoni mwa mto, tukaona panafaa kumwabudu Bwana, tukasali siku ya Sabato. Walipofika kwa Lidia, tukaingia nyumbani mwa Lidia. Tulipofika hapo tukapata wanafunzi, maana walijitoa maisha yao kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Ilipofika gerezani, wakaenda gerezani Paulo na Sila. Kwa hiyo yeye amechanja mbuga, hayupo. Na mimi leo ni ajenda, naomba hapa niwakaribie. Mwandishi ambaye ni Luka alikuwa pamoja na Paulo na Sila katika msafara wao. Wakati wa amani pembezoni mwa mto alikuwepo. Wakati wa misosi nyumbani mwa Lidia alikuwepo. Ilipokuja ajenda ya pingu na mijeledi, Luka anasema wakatwangwa viboko na wakapelekwa gerezani. Swali langu la msingi, Luka mtakatifu wa Mungu aliye hai, wewe uko wapi mfia dini? Jibu ni jepesi, mwanaume alishakula kona, amebaki kuripoti taarifa za wenzake. Asubuhi ya leo nataka niwaambie watakatifu wa Bwana, wakati fulani magereza yamekusudiwa kwenye maisha yetu kutufundisha kati ya kina Sila na akina Luka, watu ambao watakuwa na wewe wakati wa shida, watakuwa na wewe wakati wa raha. Paulo anataka kutufundisha asubuhi ya leo ya kwamba kwenye haya maisha matatizo hutofasiri aina ya marafiki ulio nao kwenye maisha yako. Wakati wa shida ndipo utawaona kina Sila watakao kwenda pamoja na wewe, watasimama pamoja na wewe, watakusalimia kitandani ukiwa mgonjwa, watakutembelea hospitalini ukiwa umelazwa, watakutembelea gerezani ukiwa na shida. Lakini akina Luka watakuwa maili 20 mbali huko, wanasikilizia upepo, wanapiga simu tu, wanasema bana, anaendeleaje huko? Sikiliza, una aina mbili ya marafiki. Mlianza nao safari vizuri na ni maswaiba, lakini hawa marafiki aina ya akina Luka ni pembezoni mwa kijito, kwenye hali njema, mazingira mazuri, kwenye upepo mwanana unao. Nyumbani mwa Lidia utakuwa nao, maana kuna msosi hapa. Hapa mtaenjoy life, mitoko ya nje mtakwenda outing huko, kwenda kumega mikate, utakuwa pamoja nao. Lakini mambo yakiharibika, watabaki maili kadhaa kukuandikia taarifa ya kwamba bwana, hata sisi ilituchanganya, maana ilitokea tokea tu kwenye mazingira ya kutatanisha. Naomba asubuhi ya leo Bwana akupatie akina Sila na wala sio akina Luka, watu watakaosimama pamoja na wewe katika uzoefu wa maisha yako, watakutia moyo wakati wengine wakikuvunja moyo. Hawa ndio Marafiki wa kweli wakati magereza yanapokukabili. Jambo jingine la pekee, hili ni jambo ambalo ninaliona mahali hapa katika sura hii na muda wangu unapokwenda kuisha, ya kwamba Biblia inasema ya kwamba wakamuomba Bwana, na walipomwomba Bwana, Biblia inasema Bwana mwenyewe akaleta tetemeko, na tetemeko likatikisa gereza lile, likaiacha milango wazi. Sasa kama matokeo ya tetemeko ikatokea shida kwa mlinzi. Mlinzi, Biblia inasema alipoinua macho yake akaona milango iko wazi, milango ya wafungwa iko wazi, mahali pa Paulo na Sila pako wazi, akajua wameshatoweka wote. Na sasa kwa mujibu wa tamaduni za Kiyahudi na jeshi la Kirumi, kama mfungwa angefungwa na wewe ukawa mlinzi, akatoroka wakati wa lindo lako, adhabu ambayo ingekupata ilikuwa ni maradufu ya adhabu ya yule mfungwa, na hivyo adhabu rahisi sana ilikuwa ni wewe mwenyewe kuangukia upanga ili upoteze maisha. Maana wangelikuchukua wewe na watoto wako, wangeenda kukutwisha mzigo ambao mfungwa alitakiwa kuukabili. Sasa kama sehemu ya kujitetea, Biblia inasema akaushika upanga wake kwa ajili ya matokeo ya tetemeko, akashika upanga ili autupie kifuani mwake apoteze maisha. Biblia yangu inasema ndipo Paulo akapaza sauti akamwambia, rafiki, usijiue, maana bado tuko hapa, hata sisi bado tuko na wewe. Naomba nilisome hili neno vizuri ili nimalizie asubuhi ya leo. Paulo anasema usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Naomba nikutie moyo rafiki asubuhi ya leo. Ninajua kuna nyakati ngumu hutokea, na nyakati hizo zinaweza kukufanya kufikiria mambo magumu zaidi. Asubuhi ya leo tunakupendekezea usijiue, usijinyonge, usijidhuru, maana hata sisi bado tuko humo humo kwenye shida hizo hizo, kwenye matatizo hayo hayo, gerezani humo humo. Usidhani gereza ulilo nalo linatisha kuliko magereza tulio nayo sisi, isipokuwa sisi tumeamua kukomaa. Kwa hiyo usijidhuru. Usidhani ya kwamba hii dunia imekuacha wewe peke yako. Ilishatuacha wengi, ila wenzako tunameza Panadol na tunakunywa na maji mengi, halafu safari inaendelea. Asubuhi ya leo ninakupendekezea usijinyonge. Kama ingelikuwa ni hivyo, hata sisi tungekuwa tulishajinyonga siku nyingi. Maana unachopitia na sisi tunakuzunguka, tunayo hayo hayo. Mzigo ulio nao ndio huo huo, magonjwa ulio nayo hayo hayo na wengine tunayo, shida ulio nayo hiyo hiyo, kunyanyaswa nyumbani, hata wenzako hatulali tena nyumbani. Sasa tunakupendekezea asubuhi ya leo, hata sisi tumo mule mule kwenye gereza. Usijinyonge, usikatishe maisha yako, tuangalie na sisi, maana na sisi tunasafa kama wewe, lakini tumeamua kunywa maji, tumeamua kwenda kwenye magoti, tumeamua kuja kwenye ibada, tumeamua kusoma neno lake, tumeamua kumwimbia Bwana, tumeamua kujifariji, na kwa sababu hiyo tumo mule mule, isipokuwa tumekubaliana hakuna kunywa sumu mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kupoteza mwimba kwaya sisi hapa. Wewe komaa, komaa, maana hata sisi tumo humo humo. Usidhani ya kwamba sisi tukivaa hizi suti ndipo tuko vizuri mno. Hata sisi kuna makando kando yanatukamata, yametusukuma, yametuweka gerezani. Tuna matatizo kama wewe, tuna shida kama wewe, tuna maumivu kama wewe, Tuna huzuni kama wewe, na kwa sababu hiyo kama unavyopitia uzoefu, hata sisi tumo humo humo. Usijiue. Hoja ya mwisho, muda wangu unapoisha, Biblia yangu inaniambia ya kwamba Paulo na Sila wakala vibakola wakatupwa gerezani. Sasa naomba hapa niwapatie kitu cha muhimu, biblical background. Paulo na Sila wote walikuwa ni raia wa Kiyahudi na raia wa Kirumi. Walikuwa na uraia wote wa nini? Wa maeneo mawili. Na kwa mujibu wa sheria za Kirumi, hukupaswa kumfunga raia wa Kirumi bila kumuweka kwenye masikilizano ya kesi na hukumu sahihi ikatolewa. Lilikuwa ni kosa la jinai. Kwa hiyo Paulo, kwa sababu ya uraia wao, walikuwa na haki ya kusimama na kusema hatuendi gerezani mpaka mtupeleke kwenye baraza la kusikiliza kesi yetu ili tuhukumiwe sawa sawa na kosa tulilolifanya. Na hivyo badala yake wakakubali wakala bakola. Walipokula bakola wakakubali wakatupwa gerezani, kinyume kabisa na haki za msingi za raia wa Kirumi. Wakakubali kwenda. Na unajua walipokubali kwenda, Biblia inasema wakiwa gerezani wakamwomba Bwana, na milango ya gereza ikatikiswa. Na ilipotikiswa, walioanza kufunguliwa milango yao ni wale wafungwa waliowakuta gerezani. Kuna mtu hajanielewa, naweka sawa ili anielewe. Walikubali wao, pamoja na kwamba hawakuwa na kosa lolote, waende gerezani. Na walipokwenda gerezani wakawakuta wafungwa kwenye makosa halisi wamo gerezani. Milango ya gereza ikatikisika. Walioanza kutoka walikuwa ni wale wakosaji waliokuwa gerezani. Kuna mtu hajaelewa, narudia ninapomaliza. Walikuwa na haki ya kutokwenda, maana hawakuwa na kosa, na sheria ya Kirumi inawafeva kwamba kama raia hauwezi kutupwa gerezani mpaka hukumu yako imesikilizwa kwa kina na kutolewa hukumu yake. Lakini wao wanakubali kwa sababu ndani ya gereza Biblia inasema kuna wakosaji na wafungwa wakiwa humo, na wakati wanaomba, wakati wanaimba, wafungwa, Biblia inasema wakawasikiliza wakiimba, na baada ya kuwasikiliza ndipo milango ya gereza ikatikiswa, tetemeko likatokea, likawaacha huru wafungwa kwa ajili ya watu wasiokuwa na hatia. Na kwa sababu kuna mtu hajanielewa, naomba nipige hatua ili nimalizie ya kwamba inafanana kabisa na yule Bwana mkubwa ambaye alikubali kutoka katika enzi yake. Yeye hakuwa mkosaji wala hakuwa na hatia yote, akakubali kufungwa, akaingia kwenye gereza la kaburi, akakaa humo siku ya Sabato, akapumzika kitambo. Na Biblia inasema siku ya kwanza ya juma akasimama, tetemeko lilipotikisa nchi, akatoka kaburini na mateka wafungwa waliokuwa tayari kaburini wakatoka pamoja naye. Na maanisha asubuhi ya leo akatoka na wafungwa maelfu elfu, kwa sababu alikubali kwenda gerezani. Nataka niwaambie watakatifu wa Bwana, ana uzoefu wa kutosha wa miaka nenda rudi wa kuwatoa watu magerezani. Asubuhi ya leo atakutoa na wewe gerezani. Jitahidi kuwa na consistency ya kudumu kumuomba Bwana, kumpa sifa zake. Na wala hatujui namna atakavyotuokoa, lakini endelea kuomba na kuimba. Ana uzoefu wa kutoa watu magerezani. Hatujui gereza lako asubuhi ya leo, hatujui uzoefu wako, lakini neno moja ninalojua ya kwamba alishatoa wengine maelfu elfu huko gerezani. Bila shaka asubuhi ya leo anataka kukutoa katika gereza lako. Kama unasema hivyo, kwa nini usisimame pamoja nami? Kwa nini usisimame pamoja nami? Kama unasema hivyo, kwa nini usisimame pamoja nami? Kwa nini usitembee hapa mbele tunapokwenda tena kujiweka wakfu katika maombi ya siku ya leo? Kwa nini usitembee hapa mbele? Tembea mbele, tembea mbele rafiki yangu, tembea mbele. Tembea mbele dada yangu, tembea mbele. Tembea mbele. Ana uzoefu wa kutoa watu magerezani. Hata kuacha ukae gerezani, hata kuacha. Endelea kumwomba. Endelea kulisifu jina lake. Endelea kumwamini, hata kuacha. Lete maombi yako, lete, andika maombi yako, weka katika sanduku hilo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, zungumza naye. Sogea tu, sogea hapo. Bwana akubariki sana. Nilipotoka kabisa, sasa
Sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipoke, naja nyumbani.
kwa unaja nyumbani. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, asubuhi hii ya leo tena tumeamua kurudi kwako kwa mara nyingine, watoto wako. Tumetembea tena kwa ujasiri kukikabili kiti chako cha rehema kwa ishara ya kujitoa kwetu kukabili sanduku hili la maombi na mbele ya ofisi muhimu hii ya wazee wako wa kanisa, ili Baba tuunganishe nguvu zetu kutafuta uso wako. Baba, ninajua kila mmoja na mzigo wake katikati yetu, kila mmoja na gereza lake, kila mmoja na maumivu yake, na kila mmoja na changamoto yake. Na kwa sababu asubuhi ya leo Baba umetupatia nafasi tena ya kuja mbele zako ili tusemezane na wewe kama ulivyosema, leo tumeamua kurudi nyumbani. Tumechoka kukaa katika magereza. Tumechoka Baba kukaa katika maumivu makali. Baba, tumechoka. Wakati fulani tumewaza mambo mabaya, tumewaza kukatisha maisha yetu, tumewaza kukimbia, kuhama kwenda kusikostahili. Baba, asubuhi ya leo Paulo anasema tuko pamoja nasi, tumesimama hata sisi katikati ya gereza, hatujatoka nje bado, bado tuko ndani ya selo, bado tuko kwenye minyororo, bado tuko kwenye maumivu, bado tuko kwenye masikitiko, bado tuko kwenye huzuni. Na kwa sababu hiyo Baba, tunatiwa nguvu tena asubuhi ya leo kuendelea kudumu kukutegemea. Sasa Mungu wangu, ninaomba watumishi wako hawa Nyosha mkono wako waguse, washike na mkono wako, wakumbatie kwa pendo lako, uwafunike kwa fadhili zako, wahakikishie uzima, wahakikishie baraka katika kazi za mikono yao, wahakikishie nafasi nyingine tena. Ninaomba Baba, ikiwa wako wagonjwa katikati yetu asubuhi ya leo, walioko hapa katika kanisa mahalia na yule rafiki anayetufuatilia mahali alipo, Baba, naomba tutendee wema asubuhi ya leo. Unyoshe mkono wako uguse na watoto wako, kama itakupendeza wapone kwa jina lako, na tena waliinue na kulitukuza jina lako. Baba, kuna watu katikati yetu biashara zao haziendi vizuri, wanasikiliza agizo lako ulisema fanya kazi muda wa siku 6, na wanafanya hilo tena kwa bidii. Wamepanda mbegu, na wewe ndio uliyesema utazipanda mbegu na kuzizidisha. Baba, ninaomba asubuhi ya leo watoto wako hawa, kwa kuwa wewe ndiye uliyetoa ahadi kwao, Baba, ninakusihi ukafanyike baraka katika biashara zao, fanyika baraka katika ofisi zao, fanyika baraka katika ujasiriamali wao, fanyika baraka katika mitaji yao midogo, fanyika baraka katika maduka yao ya jumla jumla, fanyika baraka Baba, wabariki, waletee wateja wengi tena wenye faida. Lakini Baba, naomba asubuhi ya leo, wengine tumekuja na ndivyo tulivyokuja wote kutafuta misuli ya kiroho tena asubuhi ya leo, nguvu za kiroho za kushinda majaribu, za kushinda changamoto, za kushinda uzoefu mgumu, za kuyashinda magereza. Baba, naomba kwa Roho wako Mtakatifu, weka nguvu, jaza nguvu, tia nguvu katikati ya watoto wako. Na baada ya hapo tuhakikishie uzima wa milele. Katika sanduku hili la maombi wameweka tena watoto wako machozi yao, na wewe ndio uliyesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Sasa Baba, wameleta watoto wako ili wapumzike. Ninaomba ulithibitishe neno hili asubuhi ya leo, mtu mmoja, wawili, watatu, naam watu wote wapokee nguvu kutoka kwako. Asante kwa ajili ya kanisa lako la Magomeni. Baba, bariki kanisa hili, bariki viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa na baraza lote, mbariki na mchungaji wa mtaa. Neema yako itutoshe tena asubuhi ya leo, kwa kuwa umeahidi kwenda pamoja nasi siku yote hata utakapotuleta tena jioni, Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Bwana awabariki, Bwana awabariki.
Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi ya kuanza na Bwana asubuhi ya leo. Wale wote ambao wamefanikiwa kufika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, Mungu awabariki. Lakini kwa namna ya kipekee tunawashukuru wale wote ambao wametufuatilia kwa njia ya mtandao. Ni watu wengi sana, zaidi ya 170 walikuwa live pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Tukutane saa 11:30 katika mwendelezo wa masomo ya Juma la Kaya na Familia Naam, na kesho saa 12 asubuhi. Mungu awe pamoja nanyi.